Imani kwa ngungu, kwa nguvu, ndio baadaye tunaona chombo kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara mingi unapoenda utaona vyombo zimetengenezwa kwa udongo, pengine ziko mahali za maua. Hiyo maua unayofurahia ambayo imetoka kwa udongo ni kwa sababu ilishikilia mikono, katika mikono ya mfinyanzi, iliweza kushikilia kwa imani, ikajua mimi hata nini ifanyike kwangu nitakuwa chombo kizuri, hata wanipigilie mara ngapi nitakuwa chombo kizuri katika jina la Yesu. Naye ndiyo mambo ambayo tunaona Yeremia Mungu alikuwa anamuonyesha aweze kuwaelezea wana wa Israeli wajue kwamba wawache kulalamika, wawache kukimbia uweponi wa Mungu, lakini watulie, maana wako mikononi mwa Mungu ambaye yeye ndiye mfinyanzi wetu. Mwami Yesu etso.
Amen.
Isaya 43:18 inasema nini? 43:18. Ana amepata pale.
Mstari mdogo wa 18 inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
19.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Ke mambo ya kwanza, wala musiya tafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye anakaa mikononi mwa Bwana, mtu ambaye ameshikilia imani yake kwa Mungu na kwa nguvu. Mtu huyu ni mtu ambaye ayakumbuki, msiyakumbuke. Tunaambiwa kwamba tusikumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mambo mengi ambayo inamaliza Wakristo, inafanya Wakristo wasikae muda mikononi mwa Bwana, ni hii hali ambayo unapata watu wanakumbuka mambo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakumbuka vile aliona jana, pengine vile jana amelala njaa, anakumbuka vile alisumbukana. Haleluya. Sasa unapata wakati anapoona vile, unapata inafanya hawezi kutulia mikononi mwa mfinyanzi katika maisha yake. Na tunaambiwa kwamba mahali hapa kwamba tusikumbuke mambo ya zamani, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Unapata mambo ambayo unatafakari inakurudisha nyuma, mambo ambayo unafikiria inakurudisha nyuma. Tusitafakari mambo ya zamani. Ikiwa unataka kwenda Yako itabidi utulie, uwe na imani, ushikilie imani kwa Mungu na kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu kama huyo hatafakari mambo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataweza kusaidika. Kwa hivyo wapendwa, wacha Mungu akaweze kutusaidia. Tuelewe tuko mikononi mwa Bwana. Tuelewe kwamba tunaweza kutengenezeka kuwa vyombo vizuri, zile vyombo ambazo zinapendeza, zile vyombo ambazo zinafurahisha katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji tukaweze kuelewa namna hivyo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo yule anakaa muda mikononi mwa Mungu, huyu Mkristo anashikilia imani yake kwa Mungu na kwa nguvu. Leo hii nataka nikuambie, shikilia imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Na pia imani hiyo shikilia kwa nguvu. Mtu asikuje akakutoa katika imani, utafaidika. Nataka tu usimame.